Mtazamaji wa Khomein Online TV, mambo vipi? Mimi naitwa Ramla Masali na leo nipo katika stendi ya zamani hapa na nimekuja kuzungumza na wana kuhusiana na Kariakoo Dabi ambayo tunatarajia kuiona Jumapili pale kwa Mkapa ambapo ndo hatoki mtu. Na hapa niko na washikaji hapa ambapo ni kuna timu ya hapa, kuna mtu ni timu ya Simba, mwingine ni Yanga. Nataka tujue maoni yao kuelekea siku hiyo ya Kariakoo Dabi. Wana maoni gani kuelekea mchezo huo? Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh sana. Jina lako?
Jina langu naitwa Yusuf ama kwa almaarufu Jaja.
Jaja, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Unazungumziaje kuelekea Kariakoo Dabi siku ya Jumapili?
Kwa kweli kwanza tunajua kabisa kwamba dabi ni dabi. Siku zote wanapokutana wakubwa batu linakuwa kubwa. Lakini tunachozungumzia Simba Sports Club tumejiandaa vizuri ndani, nje ya uwanja, tumejiandaa vizuri na tuna hakika siku ya Jumapili mpaka kufika majira ya saa 12 tayari mtu ameshaloa goli 3-4.
Mtaani mbona watu wanasema kwamba Simba kidogo anaogopa?
Hakuna cha kuogopa Simba bwana, ukitaka umwangalie Simba kwamba ana uzito gani, mwangalie katika mechi zake. Tumetoka na Al Ahly kwenye bato tu. Bato kubwa. Nani atatuweza Dar es Salaam? Na mpaka sasa hivi unbeaten, hatujapoteza.
Au sio?
Yeah.
Poa, mambo vipi kaka?
Safi sasa hizi.
Safi sana, jina lako?
Naitwa Musa Hassan Likwale,
Naam, ni shabiki wa timu gani wewe?
shabiki wa Yanga.
Ni shabiki wa Yanga. Bwana, tumsikia hapa Simba anasema kwamba hatoki mtu yani hiyo Jumapili Yanga mapema kabisa mnaloa goli zenu tatu. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Hayo maneno tu, maneno mshabiki wa Simba wote au mshabiki wa Yanga lazima awe na maneno. Ila katika timu ya Yanga tulipo iko vizuri, tumetimia kila idara, naamini tutashinda.
Lakini mnakumbuka mchezo wa ngao ya jamii kile ambacho kiliwakuta kule Tanga. This time itakuwaje? Mmejipangeni kwa mnautazama huu mchezo kwa jicho gani?
Tukizungumzia ngao ya jamii kimpira, ukiangalia mpira kama mpira, siku ile Yanga ndo alicheza mpira mpaka dakika 90 zinatimia, ball position anaongoza yeye, ila ni swala tu la matuta ambayo ndo alitutoa, hiyo haina jinsi, matuta wote yanapita. Ila swala la mpira tuliwakamata. Kwa hiyo hata hiyo tarehe 5 hiyo kazi wanayo.
Kazi mnayo bwana. Sasa ile pale wanasema kwamba nyie yani Simba mliwazidi Yanga kwa matuta. Sasa hivi inakuwaje? Hata kama mmetoka kucheza na Al Ahly sijui nini na nini, lakini kivumbi cha Yanga mnakiona.
Sisi tunazungumza kwenye uhalisia, statistics zenyewe zinazungumza. Yaani dakika 90 ndo zinazoamua.
Anayeongoza ligi sasa hivi ni nani kwani?
Mimi Simba Sports Club, yani yeye anaongoza kwa siku kadhaa kwa sababu mimi na mchezo mmoja nyuma. Kwa hiyo kesho kutwa tu namnyang'anya. Alafu asizungumze kwamba mpira kwanza auelewe vizuri. Mpira ni swala la matokeo. Kucheza vizuri, ukifungwa unazungumziwaje? Yaani mtu ambaye anacheza vizuri afu akatarajia baadaye dakika 90 anafungwa, yule anazungumziwaje?
Mlipokutana na Simba mmekutana mara kadhaa. Ni mara ngapi mmemfunga Simba?
Siwezi kukumbuka mara zote, ila ni mara nyingi tunamfunga. Hawezi kutufikia yeye.
Wewe unasema nini?
Mimi siendi na historia. Mimi nimejipigia juzi kati tu hapa kwenye ngao ya jamii, nimejipigia.
Lakini ile ilikuwa kwa matuta.
Matuta yeye kwani si alikuwa anapiga?
Na Yanga alifunga kawaida magoli mawili, lakini sema akakataliwa.
Hakuna. Yaani ikoje? Kibu Dennis alikatwa na mtu alinawa kwenye tuta. Tunachozungumzia lazima tuamini marefali wetu ni hawa hawa. Mwaka juzi ni hawa hawa, mwaka wa jana, mwaka huu ni hawa hawa. Kwa hiyo tusiwape kuwalaumu sana marefali, marefali ndo marefali wetu. Tunachokizungumzia, wewe ukikataliwa goli yule anakataliwa goli. Tafsiri mtu inabidi ashinde.
Yes, kama kawaida bado tupo hapa stendi na tutazungumza na vijana ama mashabiki wa mpira kuelekea Kariakoo Dabi siku ya Jumapili, mambo yatakuwaje? Kaka, mambo vipi?
Safi dada, habari za saizi?
Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Isa, jina maarufu Nakula Binda.
Unakula binda. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili, unauzungumziaje mchezo huu?
Mchezo mimi nauzungumzia vizuri kwa sababu washabiki wa Simba wanajitapa sana kwa wanaweza kutufunga kwa mara nyingine, niseme kwa mara ya tatu.
Lakini mimi nahisi Yanga tumejipanga vizuri, na kama tumejipanga vizuri tunaamini kabisa huu mchezo tunaweza kushinda vizuri tu.
Ungekuwa kama kocha ukapewa nafasi ya kuweka kikosi chako, ungeweka nani na nani wanaanza kikosi cha kwanza?
Kikosi cha kwanza kwa watu hatari kwa haraka haraka ni watu wawili, Maxi na Aziz Ki. Mimi naamini kabisa wanaweza kutupatia matokeo mazuri. Na naamini kabisa Simba waliko huko wanatetema, kwa sababu naamini kabisa Yanga wanaamini kabisa ni timu mzuri zaidi tofauti na Simba.
Okay, sawa sawa. Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa, jina
Abdalla Ali Katamba, Simba Sports Club.
wewe ni shabiki wa timu gani? Kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili, una nini, unazungumziaje mchezo huu?
Mchezo huu ni dakika 90 tuna wa Simba Sports wataamua kwa muda mwafaka ambao tunaweza tukawa tumefika. So nina imani kwa sababu wale walipoteza kwenye Yanga wamepoteza ufunguo wao. Ufunguo wao wamepoteza pale. Na kwa Mkapa watapoteza ufunguo. Kwa hiyo na imani basi tunatoboa.
Ni wachezaji gani hatari ambao unaogopa kwa upande wa Yanga?
Kwa mimi labda Aziz Ki ufunguo ndio unaoogopa.
Ndio unaogopa ufungu.
Wao wewe basi.
Habari.
Nzuri, salamu.
Salama, jina lako?
Big name Faraji Musa Bwa Mkuu.
Big name Faraji Musa Bwa Mkuu. Ni shabiki wa timu gani?
Kuala Lumpur Malaysia, ada Yanga Afrika.
Young Africa. Ni wachezaji gani hatari sana ambao unaogopa kwa upande wa Simba, ambao unahisi kabisa hawa ni tishio kwa upande wa Yanga?
Wachezaji hatari pale labda Baleke.
Unaogopa pale?
Baleke kidogo ana madhara kidogo.
Kwa yani the way unavyoangalia huu mchezo, hata kama kikosi bado hakijajulikana, wewe unaona Yanga mtashinda
Ana asilimia 70 ya kushinda.
au sio?
Kwa sababu Yanga na timu bora. Afrika Mashariki na Kati ya saizi Yanga ni timu bora.
Na mnagombea ile tuzo ya klabu bora ya Afrika.
Tuzo ya Afrika ya thank you. Kwa hiyo tuna kila sababu. Tuna kila sababu ya kushinda. Kwanza ukiangalia game ilivyo, Yanga analazimika ashinde ili atengeneze bato kwenye confidence ya ushindi.
Watu wa Simba wanasema mtapoteza kama mliopoteza ngao ya jamii.
Ile alibebwa tu ile, sababu ngao ya jamii simuona yeye ndo alikuwa anaongoza, anabaki nyuma tu anamshambulia. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hii game Yanga hana sababu ya kutokupoteza mechi hii.
Okay, sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki wengine wa Simba ambao wanakutazama kwa sasa hivi kuelekea dabi ya Kariakoo, unawaambiaje mashabiki?
Mimi nasema wana imani kwamba Simba Sports lazima tutoboe kwa sababu sisi tunajiamini na uhakika wetu pointi 3. Kwa wao hizo kelele tu. Ila Simba huwezi kumtisha, na ukimuona panda juu ya mti.
Mnyama mnyama.
Mnyama atisha.
Sawa, kwa upande wa Yanga unawaambiaje mashabiki wengine ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Khomein Online TV siku ya Kariakoo dabi, unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Kikubwa shabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, waishangilie timu yao. Timu haina shida, timu vijana wanaenda kupambana na tuna imani kabisa timu itafanya vizuri. Wala haina shida. Kikubwa tu dua, kuombea wachezaji waamke salama.
Okay.
Lakini tuna timu nzuri ya ushindani.
Asante sana bwana, kutokea maeneo haya ya stendi kuu ya zamani. Mimi naitwa Ramla Masali, endelea kuangalia Khomein Online TV kwa kuendelea kupata habari zetu, lakini pia tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pia Twitter, lakini sasa hivi inaitwa X. Tutafute huko utatupata.